Leo kwenye Clouds Economy Beats niko na Tessy Chocolate. Karibu sana kwenye Clouds. Na kwenye Clouds leo tunazungumzia kuhusiana na biashara ambayo unaifanya na story mbili tatu, lakini kwanza kabisa hebu tuanze na ulikuwa unafanya uko kwenye series ya Slay Queen.
Thank you. Yes.
What happened?
Kwanza wakati nafanya series nilikuwa tayari nafanya biashara.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nachanganya biashara na series. Kwa hiyo ikawa ngumu kidogo kucombine vyote viwili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kudrop kimoja then niendelee na kingine.
Okay. Okay, tutakuja huko pia. Lakini right now umeingia kwenye headlines za watu wengi sana, muonekano wako. Tessy, tunafahamu muonekano wako inakuwaje?
Yeah.
Kila mtu anakuwa na comments zake tofauti tofauti. Is it diet? Ulienda ukafanya chochote kwa mwili wako, unafanya mazoezi, anything can happen, lakini wewe mwenyewe ndo una majibu ya kutuambia.
Yes. Kuhusu mwili wangu kwanza mimi nahisi kwa kuwa sasa hivi imetokea wasichana wengi wanasafiri na kufanya vitu, so nakubaliana na yote kwanza ambayo kila mtu anaongea, lakini ukweli ni kwamba sijatumia njia yoyote ya kusema kwamba nimefanya surgery ama nimetumia kitu chochote cha kunifanya nipungue haraka, na mimi sijapungua haraka.
Yeah. Yeah.
Kwa wanaonijua wanaelewa, nimetumia almost miaka 2.
Yeah.
Kwa hiyo nimetumia zile njia sahihi ambazo mtu yoyote anaweza kutumia na akapungua.
No. Yeah.
Shida tu ni kwamba zinahitaji uvumilivu, consistency na vitu vingine vingi.
Uvumilivu.
Though nitakuja vizuri kuwaelezea kwamba nimefanya nini au nimetumia nini na imenisaidia vipi.
Yeah. Nini? Umependeza bwana, usikwambie chochote.
Thank you.
You look nice and good.
Thank you. Thank you.
Unapendeza ukivaa nguo sasa hivi muonekano unavutia zaidi. Sio kwamba ulikuwa uvutii, lakini unavutia zaidi.
Thank you. Yeah.
All right, you have your company ya beauty cosmetics ama beauty, naweza nikasema skin care routines, Momo Beauty.
Yes. Yeah.
Hebu tell us kidogo kuhusiana na hii Momo Beauty.
Momo Beauty ni skincare brand ambayo imebase kwenye masuala mazima ya ngozi na ina base sana kwenye zile natural skin ama kwa wale watu ambao wameshaharibika ngozi kuwaleta kwenye ngozi zao za kawaida za asili, na ina deal na jinsia zote, wanaume na wanawake. Ni product ambazo zinasaidia zaidi kwenye kutengeneza afya ya ngozi, kusaidia yale matatizo ya ngozi ambayo unakuta mtu ameyapata kama chunusi, harara, kuungua kwa jua, kuungua ndio hivyo na cream kali, matatizo mengi ya ngozi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na unatengeneza wapi product zako?
Product zetu sisi tunazalishia China.
Okay. Hapa Tanzania inakuwaje?
Yeah.
Hakuna nini inaitwaje factories ambazo zinaweza zikatengeneza products kutoka hapa nyumbani?
Sija go deeper lakini kwanza mimi ndoto yangu ni kuja kuwa na kiwanda ambacho naweza nikawa nazalisha, kwa sababu nikiangalia kwa wenzetu jinsi ambavyo wanafanya kazi, kwa sababu tunawasiliana nao tunaona it's easy.
Kiwanda.
I think kwa sisi huku kwetu tunakosa sana vifaa, umenielewa, na vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya mteja anayekuja kwako kutengeneza product ama brand ya kitu fulani apate utofauti ama unique fulani wa kitu chake. Na hisi tunakwama hapo sana. Yeah.
Okay, na kwenye biashara inakuwaje promoting your business, branding your business? Because kama nilivyokuambia lazima niliangalia, ni mfuatiliaji mzuri wa your page na biashara yako, na napenda how you brand your beauty things, hizo beauty cosmetics, skin care routines zinakaa kama za nje, lakini unakuta pale jina la Momo.
Thank you. Thank you.
Momo si tunamjua.
Yeah.
Kwa hiyo yani mtu kwa haraka haraka anaweza kujua kama ni bidhaa za nje, lakini the branding yenyewe inakuwa inajiuza.
Yeah. Yeah.
Ki branding was promotion, biashara ipoje?
It's hard kwa sababu kupeleka brand ya mafuta ni kama unapeleka msanii, unaleta kitu ambacho hakijulikani, unatakiwa ufikishe kwenye jamii, watu wakipokee, wakielewe ili kiendelee kuuza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio rahisi, lakini tunatumia njia tofauti tofauti. Kwanza nashukuru Mungu nina strategies za Instagram na nini ambazo tayari zimeshaenda zinanisaidia kupush, lakini pia haitoshi peke yake. Tunajaribu kutumia mawakala katika miji tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha brand inafika sio Dar es Salaam tu ambapo watu wengi wamenizunguka, hata nje ya Dar es Salaam. Tunajitahidi pia kutumia mawakala ambao wako nje ya nchi yangu. Kwa hiyo na promote kwa kufanya vitu vingi, kufanya sponsors zile za Instagram na kuhakikisha kwamba na deliver tangazo zuri ambalo litamvutia mteja, lakini pia kwenye kuzalisha, kwenye mwanzo kabisa wa Wa biashara yangu nahakikisha kwenye uzalishaji wangu kwamba naleta kitu ambacho kweli kikimfikia mteja kinaenda kutenda na kutibu. Kwa hilo ndo jambo la kwanza, nahakikisha naleta product ambazo ni salama kwa afya ya ngozi ya mteja wangu.
Okay, asante sana. Lakini pia ukiangalia maisha ya watu ambao wako kwenye spotlight, because Tessy, wewe upo kwenye spotlight, umenielewa? Ni celebrity, ni artist msanii. Ni celebrity na upo kwenye macho ya watu kila siku. Hatutegemei kazi moja kutoka kwako.
Yeah.
Hatutegemei uwe na Momo Beauty. Lazima tukutegemee labda kwenye vitu vingine tofauti. Let's say kama hiyo Slay Queen, kilichokufanya hasa ukiachana kwamba ulikuwa ndoto yako ni kuwa na Momo, don't you think kwamba ile Slay Queen series ingeweza kufikisha, yani ukawa na ajira hata tatu?
Yes. Yeah, sasa hapo nataka nikujibu. Mimi huwaga napendaga kufanya kitu nikifanya nifanye vizuri au nikifanya kiwe kitu kizuri. Yaani no matter what. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vilikuwa vinanikwamisha pia kufanya vitu vingi ni mwili. Yaani unakuwa unatamani kufanya yeah, it's true, unakuwa unatamani kufanya kitu fulani lakini at that time unakuwa haufit.
Ya kweli,
Unaelewa?
ya mwili unaona mkubwa. Mimi mwenyewe nakimbia siku hizi.
Yes, yeah. Na unajua hivi vitu vinakuwa vinataka vitu vingi, usharp, unini, mwili una vitu vingi, una uvivu, unakuwa unakulimit kwenye vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema okay, acha nifanyie kwanza kazi hiki and then nikishakuwa sawa nitarudi kwenye kuna nio. So nimerudi and nafanya vitu vingi, bado viko njiani, vingi vitakuja, vingi utaviona.
Okay, kwa hiyo your body I mean confidence yako ya kwenye mwili ilikuwa inakuzuia wewe kufanya vitu vingi vya kuonekana.
Yeah. Not confident, not confident kwa sababu nilikuwa naigiza tayari nina mwili, angalau confident liko ndani yake kwa sababu wenye miili tunaelewa vitu vingi sana.
Yeah.
Yes, ambao wako kwenye miili au ambao washai kupitia mwili mkubwa na kuwa na mwili mdogo, they understand. Lakini kikubwa sana character ama vitu ambavyo mimi nilikuwa nataka kufanya ama vitu ambavyo nataka kudeliver kwenye jamii, kwa ule mwili wangu vilikuwa vinanilimit. Umenielewa? Kwa sababu kama nilikuwa nataka ku act kitu fulani, ingenipasa ni not crop top tu kuvaa uhusika, inabidi labda niigize kama mke wakati labda nataka kuigiza kama msichana fulani, unaelewa?
Uvae crop top unashindwa. Yeah. Ay, yeah.
So a lot of things ambazo zinakuwa kama zinakulimit. Yeah, lakini sasa hivi naweza kufanya vitu vingi.
Okay. Unajisikiaje na huo mwili sasa?
Raha sana. Mpaka jana mamangu ameniambia, yani umenogea kiasi kwamba unapungua kila siku kila siku, hapo ulipofikia panatosha, and I'm like bado, yani nataka I want more.
Na kwenye msosi
Nimekuwa nimepunguza sana chakula kiasi kwamba nimekuwa nikila tu kidogo naridhika.
na hivi unajiona una shine, unaona sio tena nile hapa kitambi, Shade.
Yani no.
I like that.
Yeah.
Oh, nilisoma kwenye your status ya WhatsApp Momo 2023.
Thank you.
Tell me about it.
Yeah. It's a surprise lakini tumefanya kitu kikubwa.
Okay. Yeah.
Yani tumejitahidi, tumefanya kitu kikubwa na itakuwa ni nzuri kwetu sisi na kwa wateja wetu. Something big sana kwa wateja wetu.
Okay, na kwenye kufanya hapa Dar es Salaam Tanzania, tunafahamu kwamba tunapenda vitu vya nje, wengi wetu tunapenda vitu vya nje.
Yeah.
Let's say when it comes to beauty, tunataka sabuni ya nje, sijui scrub ya nje, lakini unakuona una promote your skin care kama ni scrub.
Yeah.
Hivi kwa siku ingizo linakuwa shilingi ngapi ama faida unayoipata?
Okay. Kwanza hapo kwenye watu kupenda product za nje, watu wanakuwa wanapenda product za nje ni kutokana na kile ambacho wanakuwa wanakipata kwenye zile product. Mimi kabla sijakuwa na skincare brand nilikuwa natumia hizo product. Kwa hiyo wakati naanza kutengeneza brand yangu, unajua unapoenda kwa Mchina unakuwa unatengeneza kile ambacho wewe unakitaka, yani wewe una idea gani kwenye kichwa chako. Kwa hiyo ukimuelezea yeye anatengeneza according na wewe unavyofanyaje, unavyokuwa una Yes, nataka iwe inachubua.
Nataka hiyo inachubua kidogo.
Basi itakuja inachubua. Unataka isaidie hivi, itakuja inafanya hivyo. Unataka iwe hivyo. Ndio maana nakwambia najitahidi sana kwenye pale mwanzo napoanza kuzalisha product yangu, na hakikisha naleta kitu ambacho ni salama na bora kwa afya ya ngozi ya mteja. Ukiangalia product nyingi ambazo watu wanachukua kutoka nje zinasaidia kurutubisha afya ya ngozi, sio kuharibu ama kuchubua ngozi. Yeah, na kuhusu mauzo, Unajua sisi wafanyabiashara wengi tunakuwa yani unaweza ukawa unajua kwamba mimi makadirio yangu kwa mwezi sitoki hapa, lakini huwezi kukadiria kwa siku. Kwamba siwezi kuambia mimi kwa siku naingiza 20,000 au 30,000. Naweza leo nikaingiza 5,000, kesho nikaingiza 40,000. Ya, kwa hiyo alhamdulillah, lakini biashara inaenda vizuri. Siwezi kusema naingiza shilingi ngapi, na faida shilingi ngapi.
TRA watu.
Ya.
Sawa kabisa. Cha mwisho cha kumalizia kwenye Clouds Economy Beat.
Nimefurahi kuwepo hapa, lakini pia nimefurahi kutoa kile ambacho watu wengi wametamani kusikia ama kukijua ama ambavyo walikuwa hawavijui kuhusu Momo.
Yeah.
Wamejua. Tunafurahi mmetupa strategy ya wafanyabiashara kujielezea.
Na kwa wadada ambao wanataka kuanza biashara, kwa sababu kama naweza nikakwambia kwenye Economy Beat namchukuaga, I mean tuna support ama tunafanya interview na mtu maarufu ambaye yupo kwenye entertainment na ana biashara ama anatengenezaje kipato chake.
Okay.
Kama kwa msanii inakuwa ni ngoma, labda ana biashara na nini pembeni, lakini kwa mtu kama Tessy, ukitaja Tessy atakumbuka Tessy wa unaendelea na Moza.
Yeah. Yes.
Utakuwa ushanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo from there that is when you got your name and until ukaja na Slay Queen na vitu vingine na mpaka ukaja na Momo.
Yes.
Kwa hiyo kwa wadada ambao wanataka kuanza biashara ama wana malengo ya kuwa sehemu nyingine tofauti, una kipi cha kuambia?
Kwenye kuanza, yaani chochote ambacho naweza kuambia ni waanze. I think wadada wengi wanakuwa wanavunjika moyo.
Au Maslay Queen, ongea na Maslay Queen leo.
Naongea na wadada wote. Kuanza ni ile hali ya kusema kwamba mimi nataka kuuza mchele. Basi ngoja nianze. Unaanzaje? Labda naenda Mbeya kuchukua mchele au naagiza mchele kutokea Mbeya. Ukianza inakuwa rahisi kuendelea. Lakini pia kwenye kuanza changamoto ni nyingi. Watu wengi wanaweza kuanza ila wanashindwa kuwa na ile consistency ya kuendelea ili kile ambacho wamekianzisha kilete mazao.
Yeah. Kabisa, 100%.
Kwa sababu mimi imenichukua miaka mingi sana hata kuona mazao ya Momo. Yaani sio jambo la mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Yaani unaenda taratibu ndo unaanza kuona kwamba napata mafanikio. Lakini mtu anaweza akaja leo akaniona kwa kuwa mimi ni Tessy, nina Momo ziko pale, na yeye akaenda akauza labda mafuta fulani, anataka in 2 to 3 weeks, in 3 months ameona results. No, kwa hiyo wawe watu wenye kuthubutu kuanza, lakini pia consistency.
Yeah. Yeah.
Wawe na mwendelezo wa kitu hicho ambacho wamekianza, lakini pia kuto kukata tamaa kwa sababu changamoto everywhere, yani hakuna urahisi kokote.
Yeah. Yeah, zipo.
So kwenye chochote ambacho mtu unataka kufanya uanze, kwa sababu wengi wanawaza alafu ndo mtu anaona ah, bora nikanywe bia bwana, ah, bora nikafanye makeup, au bwana, ah, bora nikanunue nywele, au ah, itaingia tena nyingine kesho kwa mpenzi.
Yeah.
Hivyo vitu ambavyo unaona tu kwamba like maisha yanaenda, lakini no, tunahitaji kuwa na vitu vyetu na ili viwepo viwe ngangari na sisi inabidi tuanze consistency, lakini pia kutokukata tamaa.
Yeah.